Ya mkosaji mwenzangu.
Mm.
Ulishindwa kunituza, nimempata mwingine na niliwaza saizi maneno. Unajua mtu akiwa anakukosa, akitaka kitu akikukosa anakunanga. We mbaya, una shape, una sura mbaya, una sura babako.
Mm. Mwanzo hakuiona.
Lakini mwanzo hakuiona. Ilikuwa kutwa kucha, you are so beautiful my love.
Hana hata
Yaani ana maneno matamu, ushamkatalia sasa. Sikiliza maneno atakuporomoshea.
na mwingine pia akishindwa kukuhudumia maneno yanamtoka.
Vyote vinawezekana. Mwanamke unapenda hela kama nini? Kwa nini unadhani mimi naokota? Napenda hela vipi? Mwanamke matunzo, yeye
We upende.
Mwanamke anataka kuhudumiwa, mwanamke
hapendi. Mbona anatoka anaenda kutafuta hela? Yeye angekuwa apenda angekaa kitako nyumbani. Lakini yeye mwenyewe pia pesa anaipenda, ndio maana hataki kuitoa. Lakini pamoja na yote, Bi Rukia na neno kwa wasanii.
Yeah.
Rukia Ramadhani, mwimbaji wa siku nyingi sana wa muziki wa taarab, na ameimbia bendi ya The East African Melody.
Yeah.
Wimbo ambao ulimtambulisha rasmi zaidi ni Udugu Wetu Mchana. Japo ana nyimbo nyingi sana ambazo ameziimba. Ana neno Bi Rukia, wapi maneno yao? Tuende na Mama B.
Mm?
Okay.
Ana neno lake.
Cheo chako kwangu mimi ambacho nimekuweka kwa yoyote hasimami, na usiwe na shaka, siri hii sisemi, siwezi kuitamka, imewashinda wasomi, ni ngumu kuagulika. Mnaimba nyimbo zetu, sio neno. Kinachokera kubadilisha maneno ya nyimbo. Mnatoa maneno ya nyimbo ambayo yametungwa, mnatia maneno yenu, ile inakera. Na kama hamjaambiwa basi leo nakwambieni, wenye nyimbo zao wanasikitika, wanakaribia yani kukataa nyimbo zao zisiimbwe na nyie, kwa sababu mnawaharibia nyimbo. Watu walikesha kutunga mashairi, watu walikesha kutunga music, watu walikesha kufanya kila kitu mpaka nyinyi mkakiona kizuri. Kwa hiyo huo ndo wasia wangu, msibadilishe maneno katika nyimbo. Imbeni nyimbo vile vile ilivyotungwa. Hiyo sisemi mimi, mimi nafikisha ujumbe na pia nikiwemo katika nyimbo zangu. Imbeni, lakini mjue ile nyimbo imetungwa, imbeni vile vile, msibadilishe maneno, mkatia neno la tusi, mkatia neno la karaha, haipendezi.
Kwenye latusi ni baya, lakini Bi Rukia kwenye kuboresha, si unajua watu wanatia udembu udembu siku hizi, mambo yamebadilika.
Ndio hataki, kwa sababu mashairi ya zamani tofauti na ya sasa.
Eh?
Hapana, pia hata wanao nini hawaziboreshi vizuri, lazima wanatia maneno mabaya.
Mm.
Ndio maana hata nani Asia jana alisema wao kama Melody, japo hamuoni wakitengeneza album, nyimbo zilizopo ni zile zile za wale wakongwe, lakini hata ukipewa kuimba kopi, hakikisha unaimba kama zilivyo
Mm. Mm.
Yeah.
kulingana na yale maudhui na mashairi ambayo yapo. Yaani wao hawataki mbwembwe za kisasa.
Hawataki, yeah.
Ehe, kwa hiyo wamebaki pale pale kwenye misingi, na ndio maana Bi Rukia anasema hata yeye nyimbo yake ukiimba uimbe vile vile ambavyo ilikuwa imetungwa tangia mwanzo.
Mimi niliona TikTok imeimbwa taarabu, yani paka unaziba masikio.
Nao maneno makali mazito, wametia vionjo,
Maneno makali, maneno mabaya, Wametia vionjo. Kweli anachokisema ni kweli kabisa.
wanaharibu kwenye ngoma chini.
Yeah.
Hatukatai wapiga vinanda, wapiga bezi, magitaa ya solo, kutia nakshi ni sawa.
Sio mbaya.
We mwenyewe si unajua ule wimbo wa nani huyo? Nani? Omari.
Omar Kopa.
Ah, no. Omari nani huyu?
Tego.
Tego.
Mm.
Omar Tego.
Unakumbuka ile wimbo wake wakati unaanza, unasikia sebene linachezwa sebene, taarab tamu wewe.
Mm. Mpaka tukasema hii ni bolingo ama ni taarabu?
Taarabu.
Mm.
Kama umeshawahi kuhudhuria matamasha ya taarab, taarabu ni tamu. Kwa watu ambao tunaelewa huu muziki.
Taarabu ni nzuri ya.
Likianza kukungutwa ile pale wanapasha pasha pale, au pale ndo mambo yamechanganya.
Nakwambia yani taarabu umpate anayejua kuimba na anayejua kuicheza pia, msikilizaji awepo.
Linakungutwa gitaa la bezi. Wewe.
Taarabu tamu bwana.
Siku hizi unajua Ali J amekimbilia Tanga, eh? Sasa kuna clip moja niliiona Mwarabu mweusi hiyo.
Ah. Mpaka nimemsahau.
Ali Kemikali. Baba Rujaina yuko Tanga.
Mm.
Sasa anaimba, Nimeona Tanga sasa hivi
Anaendelea kuimba.
Mimi simsikii muda.
kumekucha, kumechangamka.
Na mimi.
Yuko Tanga. Kwa hiyo kuna bendi pale ya muziki wa taarabu.
Oh.
Bwana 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 bwana, nyinyi asikwambie mtu.
Usifanye tukimbie tuende Tanga.
Wewe tunaenda weekend moja bwana, kwani shida zetu?
Ni muda wa mchachuko majirani.
Yes.
Mama B yuko hapa na leo ana jambo na wale wanaume wasiotimiza majukumu yao, wale wanaokimbia familia na majukumu. Mwanaume majukumu bwana.
Mwanaume majukumu, wache maneno mengi, uongo mwingi, ubabaifu utakiwi.
Eh?
Kodi ya meza ndo kitu ambacho wanawake tunataka.
Ndio.
Hatutaki brabra nyingi. Kila saa message ukiulizwa tuma hela unaniambia mimi niko parade, parade maana yake nini?
Wewe bora hilo nakwambia. Mimi jamani leo nawataka kuwachachua wababa wanaojizima data. Jamani kuna wababa mijengo wanajizima data. Wababa mijengo wanajitoa ufahamu. Kivipi unajua? Kuna baba mjengo mwingine nakwambia anajisahaulisha. Yaani akikuona mke umelala umepitiwa anaamka anaondoka, hata kuacha kodi ya meza hamna.
Haulizi, alikuwa kama anakunyatia yani.
Makubwa. Alafu ukimpigia simu, nilisahau.
Unasahau vipi kuacha kodi ya nyumba ya meza wewe?
Yaani wewe umeoa unasahau, una watoto una mke unasahau kuacha kodi ya nyumba. Sasa huyo si bora.
Sio kweli.
Sasa kuna hili jambo linanishangaza jamani. Yaani kila kitu sasa hivi kimepanda bei. Kila jambo limepanda bei, nauli zimepanda bei, vitu vimepanda bei, lakini jamani kodi za nyumba mbona hazipandi?
Mafuta, kila kitu, bidhaa.
Yaani mtu mwanamume umemwoa mke wako tokea 1995 sio 90 ngapi ulikuwa unamwachia 12,000 mpaka leo hiyo hiyo.
Hiyo hiyo mpaka leo.
Yaani umemuoa tokea kitunguu kinauzwa 50 mpaka sasa hivi kitunguu 200. Kuna mtu kanitumia message ananiambia kuna sehemu kitunguu 500. Baba mwenye nyumba bado anaacha 12,000 ile ile. Mwisho wa siku unakuta wanawake wanadhalilika. Jamani wa baba, kama hamjui wake zenu wanadhalilika huko magengeni. Maanake wewe ukirudi nyumbani mwanaume mwambie una nini? Na wanaomba hela ya kiberiti. Mbona kila nikiacha hela hiyo hiyo naikuta leo ukiniona mimi ndo naomba hela ya kiberiti. Jamani, pesa mnazoziacha hazitoshi wanaume, ongezeni kodi za nyumba. Ongezeni hizo hela za kula jamani.
Kodi za meza wanaita.
Kodi za meza.
Kodi za meza.
Maana unakuta mwanamke akienda gengeni kitunguu anaomba punguzo. Akitaka nini aombe.
Nyanya.
Na huwezi kuomba mbele za watu. Kwa hiyo unakaa gengeni.
Unajificha. Unajua ukikuta wateja wengi ukitaka kukopa unapokaa nyuma.
Mpaka waishe.
Wahudumie tu, mimi sina haraka. Kumbe umeenda na mambo unaenda kukopa.
Kwa hiyo wakipungua unakuta mwanamke anaenda gengeni saa 4, anarudi saa 10. Kila anapoenda anabidi asimame mpaka watu wapungue ndipo yeye aombe punguzo. Wababa wenye nyumba jamani, ongezeni pesa za kula nyumbani. Pesa za kula hazitoshi. Wanaume wengine wanambia mbona hizo tunawachia mnacheza na vikoba? Bwana wewe, hawachezi vikoba, hizo pesa hazitoshi. Na wewe nyumbani ukikuta mboga moja uelewi. Unataka vile vile tokea mbona mwaka jana nilikuwa nikila mimi nakuta mboga 3. Sasa hivi nakuta mboga moja. Jamani, wake zenu usiku mkiwafuata, mkiwanyatia wake zenu kwa magengeni, mkiona tabu wanazozipitia, hamtokuja kuamini. Kwa hiyo baba jamani, muda umefika, ongezeni pesa ya kula nyumbani. Tena muongeze kwa 100%. Yaani kama ulikuwa unaacha 15,000, sasa hivi acha 30,000. Maisha sasa hivi yamebadilika. Na wanawake wanaogopa. Wanawake wanaogopa kuwaambia wake zao kwa sababu wanaonekana wanakuambia waume zao wanaogopa kwa sababu wataonekana nini?
Waume zao.
Hawajui kunini kubana budget.
Kufanya budget. Sasa budget kwa 12,000.
Hawajui.
Maisha haya.
Mimi nikwambia bwana, mwanamke wewe bora ujielezee, akuone tu unapenda hela. Akuone tu, mwambie mume wangu bwana 12,000 mimi haitoshi.
Haitoshi.
Nifanyie niongezee. Unakuta mwingine anaachiwa 10,000 watoto hela za shule wapewe hapo hapo. Hiyo hiyo umeme ukiisha anunue.
Nauli. Hapo hapo.
Hiyo hiyo na baba akija akute chakula nyumbani, ndio mwanamke anafunga.
Na cha mchana na usiku.
Kuna wanawake wanafunga nakwambia Ramadhani
Ramadhani imeisha watu bado wanafunga.
bado wanafunga kwa sababu gani? Chakula mchana, watoto si wako skuli, yani wako zao huko maskuli mchana, yeye anajinyima asile, anapika tu usiku mlo mmoja, mume akija akute chakula.
Mmoja.
Ndio unashangaa huyu mzee mbona umeolewa unenepi? Kumbe mwenzio anafunga miaka yote.
Hapendezi.
Apendezi ana
Mnatukondesha, Mkija mnatutia stresi.
Jamani.
Bado wanawake wana kazi nyingi. Hajanunua sabuni ya kufulia, hajapita mua, anakudai mwenzako kisemo cha chai.
nakwambia.
Hujakimbia ukajificha ukajifungia mlango.
Ujaenda saluni.
Achana na saluni. Unajua tena mambo yenyewe ndo hayo bwana, tena saluni anaweza asitoe. Ukafunga hayo mabutu yako, lakini yale mabutu pia yanachosha. Kodi za meza muhimu kuacha. Mambo kutupangia, kutuambia tunapenda hela, hatutaki. Hela tunaipenda kwa sababu tunataka tuongezeke, mtu atononoke. Wewe unajisikiaje mwanamke wako unapopita?
Mtu unawirike.
Unawirike, upendeze, unaweza ukawa mwembamba kama mimi, lakini mtu akikuangalia anasikia raha, anasema yeye ametononoka jamani, ana ngozi nzuri, anavutia. Unamfanya mtoto wa watu umemtoa kwao mnono, anarudi nyumbani kwako unakuja unamkondesha kwa sababu zako. Kila siku 12,000 tangu mwaka huo jamani mpaka leo.
Alafu hawa baba nikwambie kitu.
Askari anavaa kaptula.
Umi, hawa baba wakiwa huko makazini wanakula.
Vizuri tu.
Wanakula nakwambia wale wa mama wanaopitisha matunda, mama ananunua matunda ya 5,000, Yaani yeye akiwa kazini anatumia 30,000.
Wanakula. Anajishindilia. Na akienda baje?
Lakini nyumbani ana 12,000.
Akienda baa anakuambia niletee nyama choma na kinywaji cha baridi kishukia hapa.
Hapo ujue anakaribia kurudi nyumbani kule kwenye tembele na dagaa.
Sasa je? Sasa je?
Kwa hiyo
Akifika pale anafunua funua kila siku maharage na michuzi. Umeacha bei gani upikiwe nyama ya kuku ya kienyeji jamani? Umeacha bei gani wewe?
tena anataka mambo mazuri. Sikwambii unakuta mwanaume mwingine jamani, ana huko alikotoka kala. Akifika nyumbani akikuta kitu kibaya anajifanya anasusa ili mbali tu amtie kitahanani yule.
Anatafuta ugomvi tena.
Anatafuta ugomvi amtie kitahanani
Jamani.
Anasusa.
mkewe.
Wewe si unajua kama mimi siwezi kula tambi bila kitoweo. Uliacha bei gani?
Aka 12,000.
12,000 natosha nini? Hapo hapo chai vinywa nini, chai ya asubuhi, chakula cha mchana, chakula cha usiku. Hajaja mgeni, maana kuna wageni wetu siku hizi wanakuja bila taarifa, njaa ilivyokuwa kali.
Gharama hizi za maisha.
Mtu kaja kaingia pap na hana chochote alichokibeba, ategemea pale pale.
Hiyo ya umi, hiyo ya mgeni iache, akupigie simu hujapokea. Hujaona misikolo yangu kaacha 12,000 vocha ananunua na nini? Hujaona misikolo yangu wewe?
Narudishaje hiyo simu?
Kaka mchati WhatsApp.
Vocha sina.
Ndio hapo mambo yanapopungua.
Wanaume jamani, tunaomba ongezeni hela za kula, maisha yamebadilika.
Kiwangu hana mapenzi. Siku hizi nikija hata amejisahau sana. Amejisahau, mnaacha bei gani?
Mama.
Nisijisahau hiyo vipi? Wewe acha fungu hapo uone nitakavyochangamka. Yaani maana kila saa ninacheka na kupigia simu, mume wangu unaendeleaje? Vipi za kazini? Mume wangu unarudi saa ngapi?
Mpaka ba mtu tena naona kero.
Mume wangu jamani, nishakufushia udi chumbani. Mume wangu na kikuba cha asmini. Yaani kila dakika.
Na ukiingia WhatsApp hivyo vipicha nilivyokupigia wewe mwenyewe utasema, kila nishapiga picha sasa nishakutumia.
Wewe acha fungu la kueleweka. Hey.
Yaani maana
Sina neno. Ushatafuta kina dress chako mwenyewe pale kinaangaza, ili mradi tu yule baba umtie roho juu, umeenda umerudi.
Mara najifanya content creator wa mapishi. Kidogo nimeweka kitunguu, nimekuchukulia video na kutumia.
Nakwambiaje?
Wewe uogopa.
Nimeweka mafuta, hebu ona ya mafuta.
Hao sasa wanaoacha hela.
Lakini sasa acha fungu la kueleweka. Usitegemee ukaniacha 12,000 nikaanza kuleta tashtiti na mbwembwe. Sizifanyi. Maana hiyo nguvu pia sina jamani. Au mnasemaje majirani?
Wewe nguvu utatoa wapi?
Nyie nguvu mnazo?
Kingamuzi hajalipa. Nakwambia kingamuzi hajakulipia.
Hey.
Hapo nakwambia vocha huna. Sijui chakula chenyewe unakiwaza. Ndio maana wanawake sasa hivi jamani watu wamekonda wako hivi.
Mbali na kukonda, wapenzi wetu nao wauza magenge tena.
Kina msamba.
Unamtafuta tena msambaa uko wapi? Leo umeenda kuemea sokoni basi ninakuja. Ukienda tena pale nyanya za 500 mama unaweka nyanya za 1500. Utafanya nini?
Ukienda buchani tena
Ndio hivyo unafanyaje? Kwa sababu unataka
Ukienda buchani tena mama unacheka cheka kama umechanganyikiwa. Wewe kila ukikaa unakaza kumsifia muuza bucha. Umeongezewa maini, umeongezewa nyama. Sipati kukwambia
Sikwambi mafuta
hivi kumbe vinaongezwa kumbe.
dukani kwa mangi una mchele mama, unajua kabisa hali dhofli hali. Mama unacheka cheka kama umechanganyikiwa.
Unajichekesha mama unavyowaita majina mazuri.
Mchele umepewa tena kilo 2 kilo 3. Huyo umeondoka.
Mpenzi niwekee unga mpenzi.
Sasa utafanyaje?
Unafanyaje? Ntilie mafuta ya kula mpenzi.
Utafanyaje? Mpenzi wangu jamani, lakini nimekumisi ila ile ushati mpenzi wangu. Ili mradi unataka uongezewe vile vitu nyongeza bwana, hela haijatosha nyumbani.
Upewe vya ziada.
Maliza Mama B wenzetu.
Vitu vya ziada. Kwa kumalizia mama Bi, unawaambia nini hao?
Mimi la kuambia tu wa baba jamani, hali imebadilika na nyinyi mnaiona. Watu wametangaza kinaga ubaga, vitu vimepanda bei. Tunaomba pesa za kula ziongezeke nyumbani. Wa baba msijichomoe chaji, msijizime data. Wake zenu wanadhalilika magengeni. Umenielewa vizuri? Ongeza kwa 100%. Kama ulikuwa na 20,000, baba tia 40,000.
Weka 40.
Mambo ndio hayo, wewe ndio mwanaume na ngai. Lakini mambo ya maneno maneno, kutaka kula vizuri hela utoi, pumzika huko mbele ya safari.
Alafu mnajitia kuna kwa wake wawili.
Anaitwa Mama B.
Tena hapo.
Maana ajitie mashauzi kutoka kwa mke wa pili na hela.
Anaitwa Mama B. Amefanyaje? Amechachua majirani leo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.